Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee!
Yeah, welcome back again to TNTV kama kawaida, where we give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new to this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion under the comment section below. Au sio, una subscribe, alafu unafinya waka button kako hapo hivyo ka bell, au sio? So my people, fearless RigathiGachagua finally responds to ODM over Raila Amolo Odinga health condition. Ogopa Gachagua. First thing, Kenyans, before we continue, we should agree that siasa za RigathiGachagua ni moto, ni kali, it's 100% kuliko za current deputy president, that is Kithure Kindiki. Why? RigathiGachagua anaweza mobilize watu vizuri, si kama Kithure Kindiki. But before tuendelee sana na hiyo story, wenye wajui what is happening about Raila Amolo Odinga, many people pale mtandaoni wameweza kusema kuwa Raila Amolo Odinga, he is admitted at London Hospital. Hii ni baada ya SHA kutudanganya ati SHA is working and now he is admitted at London Hospital. Mbona asiadmitiwa hapa Kenya? And so hii kitu the government inataka kuficha sana, and the Raila group, the ODM party wanataka kuficha sana. I don't know why, lakini hawataki kuaibika because you know Raila pale ako wa kwanza kusema SHA is working and me I'm the witness that SHA is not working. Watu wengi wamekuwa wakinitext pale hivyo X, wananiuliza, oh Doreza, ati oh nimeenda hospitali nikaambiwa ati nilipe 30,000, SHA inalipa only 2,000. What is that? It's not working. So my people, before watu waanze kusema Raila Amolo Odinga is admitted at London Hospital, kuna picha ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kupigwa na wakapost. So that photo, if you can check well my people, hapo juu hizo words hapo hivyo, hapo kuko na kaaro, kuko na words za hospital, yeah, pale London. That's why watu wanaanza kusema Raila Odinga is admitted at hospital London. Now ODM party wanaanza kusema no, Raila Odinga is not admitted at London Hospital. Raila Odinga ako shughuli zake. But the real is, Kenyans, the real is Raila Odinga is admitted at London Hospital. Ni vile hataki kusema so that wasiaibike. Alikuwa wa kwanza kusema SHA is working, na i work, wao wanaendanga hospitali na huko nje. And so kama ni wao wanaenda hospitali na huko nje, what about other Turkana people? Wenye wanagonjeka, hakuna hospitali, hakuna nini, hakuna barabara? And yet they are saying that SHA is working. Pesa ya SHA wameiba, alafu wanaenda nayo hospitali na huko majuu. Hey, Kenyans, open your eyes and think before you vote. So my people, yesterday RigathiGachagua alikuwa pale Kitui, na akaweza kumobilize watu kadhaa. Unajua na huko politics draw zimeanza kuchacha. And so aliweza kuambia watu wa Kitui Wakienda pale hivyo stadium ikiweza kufunguliwa, wakienda stadium kuko na formation ya pesa, waenda waitishe 3000 kuongea, 3000 kuenda, 3000 kuchapa makofi. And so my people, politics of RigathiGachagua nakwambia inakuanga tough. Sijui anakujanga na my emotions zake ama nini. I don't know. I don't support him. I don't support Ruto. I don't support anyone else. Mi sikwangi mse wa politics ati kusupport mtu. No, me I'm just an analyzer. And so my people, I want to check that video so that you can understand what I'm talking about. Remember to subscribe and also stay tuned. I'm your journalist Alex. Tupatane next time.
Kasongo anakuja hapa tarehe 20 hapa kwa stadium. Na ametaka muende hapo kusikiza uongo. Na si mbaya, lakini huwezi sikiza uongo bure, lazima ulipwe. Tumekubaliana? Sisi pale mlimani alikuwa hapa tukakula yeye bilioni 1. Na tulijipanga vizuri. Nataka nichanue nyinyi. Nimchanue Wakamba, nimsichanue? Nimchanue, nimsichanue? Pale kwetu tumewekea Kasongo bei ya kumsikiza. Hatuwezi sikiza yeye bure. Sisi tumeamua yeye na sisi ni biashara peke yake. Uongozi wa Kasongo tumemalizana naye, ile imebaki ni biashara. Tupange biashara. Tupange biashara. Ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Nani nakuja? Tumpangie tusimpangie? Anyolewe asinyolewe? Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Chief ama mzee nyumba kumi ya kuambia uende stadium. Pesa imepitishwa pale Harambee House na PS anaitwa Omolo. Kila mtu ya kwenda stadium kabla hujatoka nyumbani uachiwe shilingi 3,000 ndio uende kwa stadium. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkishafika kwa stadium iko bei ingine tumeweka. Hiyo 3,000 ni ya kwenda stadium. Lakini kupiga makofi juu ya uongo, si atakuja uongo? Ni muongo si muongo? Kwani mtapiga makofi ya uongo bure? Kupigia Kasongo makofi ni shilingi ingine 3,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Basi Kasongo because anapenda watu kucheka. Kucheka na Kasongo, kufungua meno, aone meno ya Mkamba, uongeze shilingi 2,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Bas, mkishaweka hiyo pesa kwa mfuko, kutakuwa na watu ya jeshi, muangalie, mfurahie macho. Si ndio? Mfurahie nini? Muangalie maneno yote. Mkimaliza msikize uongo ya Kasongo. Mkishatoka nje ya stadium, muanze kusema ni one. Muanze kusema ni one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Aende asiende?